Unatazama na kusikiliza Kims TV na Radio Station kutoka Kisangiro, Mwanga, Kilimanjaro, Tanzania. Pia usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Okay, Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Bishop Ikongo, ni askofu mkuu wa makanisa ya Tanzania Acts of God Church hapa Tanzania. Kwa Kiswahili ni kanisa la matendo makuu ya Mungu hapa Tanzania. Leo ni tarehe 25, siku ya Christmas, kumbukumbu ya kuzaliwa Mwokozi wetu na Bwana wetu Yesu Kristo. Nimeona leo niwe na neno tushare wote neno la Mungu, lakini katika neno la Mungu sitaenda mbali na mambo yanayoendelea. Nitasoma katika kitabu kile cha Samueli wa kwanza 2 mstari ule wa 9, na Biblia inasema hivi: yeye atailinda miguu ya watakatifu wake, bali waovu watanyamazishwa gizani, maana kwa nguvu hakuna atakayeshinda. Anasema yeye Mungu atailinda miguu ya watakatifu wake. Nataka niseme hivi, mtu aliyekubali kuzaliwa mara ya pili, aliyekubali kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, akamwamini Yesu kwamba ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yake, akakubali kubatizwa na maji mengi, akakubali kujazwa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ambaye ni nguvu ya Mungu inaingia ndani yake. Kunakamilika neno linalosema Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wanafanya makao ndani yake. Kwa automatically mtu yoyote aliyetekeleza hayo au aliyemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, maana yake Mungu anaishi ndani yake. Yeye ni hekalu la Mungu, yeye ni kanisa la Mungu. Maana yake uungu, nguvu za uungu ziko ndani yake, Roho Mtakatifu yuko ndani yake. Sasa Biblia inasema katika kitabu kile cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza 2 mstari wa 9, yeye atailinda miguu ya watakatifu wake. Maana yake Mungu analinda walioamua, waliokusudia, waliochukua maamuzi ya kuishi maisha matakatifu. Wako watu wanasema hakuna aliye mtakatifu hapa duniani. Wako watu wanasema huwezi kuwa mtakatifu, huwezi kuishi maisha matakatifu. Mimi niko kinyume na maneno hayo, kwamba ukishamwamini Yesu akakusamehe dhambi zako, akakufutia makosa yako, maana yake unakuwa mtakatifu. Ndio maana Biblia inasema muwe watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Maana yake unaposamehewa unaitwa aliyesamehewa. Hata kama ulikuwa umetenda maovu huko nyuma, yale maovu Mungu anayasamehe yote. Na kama Mungu ameyasamehe yote, maana yake unaitwa ni mtu aliyesamehewa. Sasa maamuzi ya kuishi maisha yanayoendelea mbele, maisha matakatifu, yanafuatana na maamuzi yako binafsi, ukitiwa nguvu na nguvu za Mungu zinazokaa ndani yako. Lakini sasa Mungu anaahidi yeye atalinda miguu ya watakatifu wake. Nataka nikwambie, kama wewe umetekeleza hayo niliyokuambia, basi Mungu anakulinda popote unapoenda. Mungu yuko pamoja na wewe. Anamalizia akisema, kwa maana kwa nguvu hakuna ashindaye. Nataka niseme kwamba sio sisi tunaojifanya kuwa watakatifu, sio mtu yoyote anayejifanya kuwa mtakatifu. Ina maana Mungu ndo anayetufanya sisi kuwa watakatifu. Unaweza kukutana na mtu anakuambia wewe unajifanya mtakatifu. Na watu wengine wamekuwa wakitumia lugha ambazo ni za kinyonge sana. Unajua sisi wote ni watenda dhambi, unajua kila mtu ana udhaifu wake, kwa hiyo hakuna asiyetenda dhambi duniani. Hayo ni maneno madhaifu sana, ni maneno yasiyofaa, ni ya kuvunja moyo na kuufisha wokovu na kuikataa kazi aliyoifanya Bwana Yesu pale msalabani. Sasa ninachozungumza hapa ni nini? Lazima uwe na uhakika na msamaha wa dhambi, na kama una uhakika umesamehewa, chukua maamuzi ya kuishi maisha matakatifu. Na unapoamua kuishi maisha matakatifu, maisha ya kumpendeza Mungu, maisha ya haki, Mungu atatembea na wewe na atakuwa na wewe. Naomba nisome andiko lingine katika kitabu kile cha Mithali. Andiko lingine katika kitabu kile cha Mithali, 26. Mithali 26, kuna maandiko ya ajabu sana hapa. Hapa ndio nataka kila mtu na kila Mtanzania na watu wote duniani mnisikilize. Mithali 26 mstari wa 2. Biblia inasema hivi: kama mashomoro katika kutangatanga kwake na kama mbayuwayu katika kuruka kwake, kadhalika laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, nakuja mbele zako kukwambia maneno haya. Baada ya kuamua kuishi maisha matakatifu, kuamua kuishi kuwa mtu wa haki, na baada ya Mungu kufanya makao ndani yako, unatakiwa uwe na uhakika huu wa hili neno ambalo Mungu amelisema katika kitabu cha Mithali 26 mstari wa 2. Anasema hivi katika mstari wa 2, anasema kama mashomoro katika kutangatanga kwake. Mashomoro ni vindege fulani, nafikiri wengi mtakuwa mnavifahamu, vindege fulani vidogo vidogo vinatembea kakundi. Utaona vikundi vya vindege vyekundu vidogo vidogo, vindege vile vile ndio vinaitwa mashomoro. Vindege vinakuwa vingi sana, vinaenda katembea hata 100 au 200, lakini vinakuwa ni vikundi vidogo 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 vidogo, au 50 50, vindege vidogo vyekundu vile vinaitwa mashomoro. Huwa vinatangatanga sana, mara viko hapa, mara viko pale, mara viko pale, mara viko kule. Lakini pia kuna ndege anaitwa mbayuwayu. Mbayuwayu ni wale ndege ambao kama mnafahamu, wakati unalima na trekta, wakati ule unalima unakuta kwamba wale mbayuwayu wanazunguka wanazunguka wakifata ule udongo au mahali umechoma moto. Labda kwa wale ambao mmewahi kufika TPC wakati miwa inachomwa, wanachoma moto miwa ili baadaye waweze kama vile kuisafisha ili baadaye waikate waende wakatengeneze sukari. Sasa wakati wanachoma utaona moshi mkubwa. Hata wakati unachoma labda mabua ya mahindi au unasafisha shamba, ukichoma moto wakati moshi unapanda juu, kuna ndege fulani wanakuja wanazunguka zunguka, wale ndio wanaitwa mbayuwayu. Sasa Mungu anasema kama mashomoro katika kutangatanga kwake na hayo mbayuwayu katika kuruka kwake, kadhalika laana isiyo na sababu haimpati mtu. Unajua nataka kusema nini hapa? Nataka kusema hivi, wako watu, binadamu wengi tunatoka katika utoto tunaingia katika ujana, kutoka katika ujana unaingia katika uzee, au utu uzima ambao ni uzee, na baada ya hapo unajua kinachofuata. Sasa katika ile ngazi ya kutoka katika utoto kuja katika ujana, kutoka katika ujana unakuja katika utu uzima ambao ni uzee. Sasa kuna mambo fulani, kuna tabia zinaweza zikaanza huku kwenye utoto, ambapo baadaye ukaja ukaziona zikaja zikaonekana hizo tabia kwenye utu uzima au kwenye uzee. Sasa inategemea katika mapambano haya hapa duniani imekuwaje. Sasa kuna watu fulani wanazungumza habari ya laana, wazee, watu wengine wanaishi na mahofu, wasiwasi kwamba fulani atanilani, fulani atanilani, sijui kutatokea laana na nini na nini. Biblia inasema hivi, kama hao mashomoro kutangatanga kwake na kama mbayuwayu katika kuruka kwake, na kutia moyo kwamba laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Nisikilize, laana yoyote, mtu yoyote anayekulaani hawezi, hiyo laana haiwezi kukupata kama haina sababu. Hakunaga laana pasipo sababu. Watu wengi wanapenda kuwalani watu, wanapenda kujifanya kwamba wao wanaweza wakalani. Unakuta na mtu anakwambia Mungu anakuona, sijui nini. Kama wewe umesimama katika haki na wewe unatenda haki, hata mchawi hawezi kumloga mtu ambaye amesimama katika haki. Mtu yoyote anayesimama katika haki, mtu anayelinda maisha matakatifu, mtu ambaye anasimama akijua kabisa kwamba yeye hapo alipo na msimamo wake ni wa haki, hawezi kulaanika hata siku moja. Naongea nini hapa? Naongea kwamba wewe hata awe ni mzazi, baba amekuzaa kabisa, awe ni babu, awe ni mama, ni mzazi, mzazi wako wa kukuzaa, kama laana yake haina sababu, haikugusi. Tusije tukachukua eti kwa sababu ni mzee akisema neno lolote tu linakuwa. Hapana, Mungu ni Mungu wa haki. Mungu ni Mungu anayesimamia haki. Anasema hapa, laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Kama we ni mtoto, kama we ni kijana, kama we ni mzee, kama ni mtu yoyote, unajua umetenda jambo ambalo unajua kabisa hili sio la haki, Yule mtu akilaani, laana inakupata. Lakini kama neno hilo hujalitenda, wacha alaani, hata angevua nguo, hata awe ni mama yako, awe ni baba yako, awe ni kiongozi wako wa dini. Maana hata viongozi wa dini au viongozi wa dhehebu wana uwezo wa kutoa laana na ikakupata. Sasa nisikilize vizuri ninachozungumza hapa. Hakikisha yote yanayosemwa sio ya kweli. Laana wanazotoa zote ili zisikupate, simama katika haki. Simama katika haki, maana Mungu ni Mungu wa haki. Anasema laana isiyo na sababu haimpati mtu. Sasa nakuja katika msimamo wa neno la Mungu. Nayaongea haya kusaidia wazee wangu, hasa mzee wangu na baba yangu na mhubiri wa Injili ambaye anaitwa Mchungaji Magembe. Mchungaji Magembe amehama kwenye dhehebu lake la TAG, Kanisa la Tanzania Assemblies of God. Na ukimsikiliza vizuri sababu za mzee wetu Magembe kuhama kutoka kwenye kanisa hilo, alafu ukimsikiliza mzee wetu ambaye ninasema ni wazazi wangu hao kihuduma na kiroho, wakina Askofu Muhiche, wakina Mtoka Mbali na ni wazazi wangu, japo Mtoka Mbali ni shemeji yangu, maana amemuoa dada yangu, lakini nazungumza kama mtumishi wa Mungu, ni wazazi wangu, maana yeye ndio askofu mkuu wa Tanzania Assemblies of God. Mimi nimezaliwa Assemblies of God, nimekulia Assemblies of God, nimejifunza Assemblies of God, na mpaka sasa hivi imani ninayoitumia na miongozo, nipo kwenye kanisa lingine, ni sawa, nasimamia kanisa lingine, lakini miongozo, katiba, kanuni, kila kitu tunatofautiana jina, lakini misingi ya imani, miongozo, taratibu, kila kitu hatuna tofauti. Ni maana yake ni wazazi wangu. Sasa naomba niseme hivi, nimewiwa kushauri kwamba ushauri uliotolewa na Dokta Askofu Bishop Mwaura wa Kenya, askofu mkuu wa makanisa ya John Pentecost Church kule Kenya, ushauri wake ni wa muhimu sana kuzingatiwa. Nimeangalia katika mitandao ya kijamii, ninaona watu wanatamka laana, watu wanatamka maneno mazito. Hata ukimsikiliza Askofu Magembe na ni mchungaji Magembe, anayoyaongea ni kama vile anazungumza mambo ya laana na nini na nini, na kuongea maneno kama vile ameonewa, kama vile amefanya nini. Mimi ninachotaka kusema mzee wangu Magembe, watu wengi watakusapoti, watu wengi watakusifu kama mchungaji kwamba ni haki yako kuhama, lakini mimi nakwambia ukweli kama mtoto wako, maana umri wako ndani ya Tanzania Assemblies of God ndio umri wangu. Mimi nimezaliwa 68 na wewe 68 ndio unaokoka. Maana yake wewe unaokoka ndio umri wangu wa maisha yangu mimi kuokoka. Mimi nimezaliwa 68 mwezi wa 4 tarehe 25. Sasa wewe mwaka 1968 ndio wewe unaokoka. Yaani maana yake wewe ndio unaokoka na kufanya kazi na kanisa la Tanzania Assemblies of God. Sasa mimi ninaongea huu ushauri kama mtumishi wa Mungu tu, kwa sababu kama mtoto labda unaweza ukasema hapana, lakini naongea kama ushauri. Baba yangu, umekosea sana. Umekosea sana, na sidhani kama kuna mtu atakwambia haya ninayokuambia. Sidhani, kwa sababu wengi watakusifu. Sasa hivi sisi vijana ambao ni watoto wako, wengi tumekurupuka, tumehama kwenye makanisa, tumeanzisha madini yetu, tumeanzisha ministry zetu. Asilimia kubwa ya wengi wameharibika. Siwezi kujiweka mimi huko. Wengi wameharibika. Na kama umetoka umeenda kule, huko unakoenda kwenye madhehebu ya watoto wako, unaenda kule, hautakuwa salama. Hautakuwa salama kabisa. Umri wa miaka 55 kutumika ndani ya kanisa dhehebu moja la Tanzania Assemblies of God ni umri mkubwa sana, na ni kazi nyingi sana umefanya, na huwezi kuhama kwa sababu kwanza sababu unazozitoa yani hazina mashiko, ni sababu za kitoto sana. Naomba usinisamee kwa hili ninalosema, ni sababu za kitoto kwa sababu Aliyetufundisha ni wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe umekaa, maana ulikuwa unatembea na masomo ya kujiepusha na imani potofu. Ulikuja hapa kanisani kwetu Amani Soweto kwa Askofu Bukuku na ukatufundisha haya haya unayozungumza kwamba hata Mungu akisema na wewe, hata Mungu akikuweka mzigo wa namna gani, hata Mungu akikutuma namna gani, kuna mambo mengi ulitufundisha. Baba, kwa sasa unavyofanya na ulivyofanya ni kwamba, kwa kifupi, siwezi kuongea maneno mengine maana yatakuwa ni mazito sana, nitaonekana nimekukosea adabu, lakini ninachokiona mimi, baba, umeharibika na unakokwenda unaenda kupotea kabisa. Na kama hakuna anayekwambia, basi mimi naona nikwambie ukweli. Hawa wote wachungaji, maaskofu na wote wanaokutia moyo, wanakuambia wewe ni mtumishi wa Mungu, songa mbele, hivyo umeamua wewe mtumikie Mungu, hawakupendi. Si hao wanaosema hivyo wanaitwa watoto wa sokoni, ambao hawana kiongozi yoyote juu yao. Ni watu ambao wameanzisha madhehebu yao na wameshindwa kuyasimamia na hawana hata ministry zao. Kwanza huko wamejaa imani potofu ambazo wewe unazipiga vita, imani za kuuza maji, kuuza mafuta, kuuza udongo, kutapeli watu, kuombea watu kwa pesa na vitu vingi, kuitesa jamii kwa imani potofu ambazo wewe mwenyewe mchungaji Magembe umekuwa kwa miaka yote, nimekufahamu miaka zaidi ya 30 kama 30 kama sikosei. Miaka hiyo ndio kufahamu, tangu miaka 30 umekuwa ukitufundisha kutokwenda kwenye imani ambazo hazieleweki. Baba, umekosea. Umekosea sana.
Unatazama na kusikiliza Kims TV na radio station kutoka Kisangiro, Mwanga, Kilimanjaro, Tanzania. Pia usisahau kusubscribe, like na kucomment.